This is the start of your weekend.
Si umeelewa?
I say.
Mm.
Hata si akakuta verse chini kamwekea.
Akaja akaikuta tu.
Mtu kama Mwasiti, yeah, Michael
Haitokei kwa kila mtu unajua eh.
Mm.
Eh.
Mwasiti, kwa sababu Mwasiti alinikuta mimi nilienda studio 41 na Kaelin tunafuatilia wimbo wetu Chidi So.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuingia studio Mwasiti akaniambia, nimekuona, mambo jambo, nilikuwa nakutafuta sana sijui kwa kukupata, kwani kuna nini, wewe ni nani? Mimi naitwa Mwasiti na wimbo wangu nataka nishirikiane na wewe,
Do. Yeah.
Yeah.
nilitaka nimweke Professor J, lakini kwa sababu nilikuwa sikupati wewe, nishamwambia bosi akutafuta, lakini tulikuwa tukupati, naomba niweke verse. Nikamwambia wimbo wako uko vipi? Lama mpigie, Lama akapiga, nikausikia ule wimbo, nikachukua peni nikaandika. Wakati naandika verse nikamwambia sikiliza, nakuandikia huu wimbo na peni nyekundu, utakuja kunikumbuka, nataka uweke sign katika ile karatasi.
Ndio.
Ninalo mpaka leo.
I say.
Weka tarehe ya ule wimbo na sign yake.
Acha.
Nikamwambia weka sign hapa na tarehe, utakuja kuniambia, utakuja kuweka juu kuliko kitu chochote.
I say.
Mpaka sasa hivi Mwasiti hana single nyingine zaidi ya hao, hiyo tunalijua.
Eh, kweli,
Mm.
Ameimba wimbo sina kwa Klaka sina nani na nani, ametoa nyimbo, anajitutumua, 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 lakini hana wimbo kama hao ambao mimi nilimwandikia ule wimbo
very true. Very true. Very, very true. Eh, kweli kabisa. You agree, huh?
Mm.
Ni kweli?
yeah, na nilimwandikia wimbo ule kwa peni nyekundu. Mimi nikiandika wimbo kwa peni nyekundu lazima itakuwa ni hit.
Acha.
Hiyo ni coincidence, yani isiwe kama nimepanga nimetoka nyumbani na peni yangu nyekundu mfukoni. No, kama nimeenda studio
Eh, yani itokee tu ile kibahati
Yeah.
nimetafuta peni, jamani hamna peni hapa, hamna peni,
nzuri.
Ikatokea nyekundu.
imetokea nyekundu hiyo hiyo, that's a hit.
Ikatokea nyekundu pa. Okay.
Nilifanya hivyo kwa Mwasiti, nilifanya hivyo kwa Dar es Salaam Stand Up, nilifanya hivyo kwa wimbo wa Mr Blue, nipo nilikuwepo, niliandikia red pen, nikamwambia huu utakufanya urudi kwenye game, na alirudi kwenye game.
Ni kwetu. Yeah. Yeah.
Umeelewa? So I'm real. Wanaonijua mimi wanajua Chidi is real.
Yeah, man.
Mwasiti am I call Mwasiti, nikamwambia Mwasiti niko hivi, niko vibaya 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 vibaya. Mwasiti labda akadharau au akachukulia poa. But sasa mimi namsuta kwamba lakini yule kaka huko aliko mpaka amenipigia mimi, yule amenisaidia, amenipa pati, amenipa pesa nyingi ambazo sijawahi kumwambia naomba milioni 10 Mwasiti, najua milioni 10 huwezi kunipa.
Mm. Ndio.
Ndio.
Sijawahi kumwomba 500,000, najua 500,000 huwezi kunipa.
Mm. Mm.
Sijawahi kumwomba 50,000, labda inawezekana huwezi kunipa. Lakini inaweza kama Mwasiti niko vibaya sana, do some ambayo unaona wewe maybe unaweza ikanifanya mimi nikafanya mambo mawili matatu
Yeah.
Kwa masaa mawili matatu.
huku mtaani kwangu hapa nilipo. So ni wewe Mwasiti kuchukulia kwamba yeah, that's a brother na amenipa kweli pesa nyingi.
Na lakini ulishai kumcheki of course.
Yaani Mwasiti mwahi kumcheck, yeah.
Okay.
Vipi alirespond vizuri?
Hakureceive, hakureceive, hakureceive. Siwezi kusema uongo. Mwasiti hakureceive. Sasa si kwamba inawezekana alikuwa hana kitu au alikuwa vipi. Si kwamba namsema au naongea.
Eh.
No, hakureceive. Lakini nilimcheck Mwasiti as kwamba namuonesha kwamba mimi kaka yako I'm somewhere, niko vibaya,
Niko vibaya, yes.
Baya.
do something, cause siwezi kumpigia simu Eric Shigongo.
Ndio.
Mm.
Why nivuke niende kwa watu kama hao, na kati naweza kupigia artist wenzangu ambao naweza nikamwambia kwamba yeah, niko vibaya, na ukiangalia kwamba nishawahi kuwa part ya sehemu yako,
Ndugu
Yeah, sehemu yako.
na sikuombi vitu vyote, na kuomba asamu.
zako yani.
Umeelewa sijui?
Mm.
Yeah.
So whoever talk about me about the money issues, ujue is not clear kwenye kichwa chake.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu yeyote ambaye atakwambia yeye kuhusu the money issue, mwambie anyway, let's turudi nyuma. Hakuna kitu yule jamaa amekufanyia.
Yeah, you know.
You see?
Katika hali halisi.
Mm.
You see?
Yeah.
Wewe turudi nyuma. Ndio maana nimesema hapa Kabaisa, because Kabaisa kwanza maneno yanayozungumzwa kwanza wasanii inatakiwa wajue kwamba Chidi anayasikia yote. Kwa sababu kuna magrupu, si ndio?
Okay. Yanarudi. Eh.
Grupu si na wasanii.
Eh.
Katika hao wasanii kuna wadogo zangu labda watatu na washikaji zangu watatu.
Ndio.
Eh.
Ndio.
Of course nitasikia kila kitu.
Group za WhatsApp hizo.
Ah, so what you're saying is kwenye group ya la wasanii la WhatsApp kuna wasanii ambao wanakuwa they talk shit about you.
They talk shit about me, lakini sio kwenye, sio kwamba no, sio kwenye group.
Na unawajua ni wakina nani. Of course we're not going to mention names. Yeah.
Niko kwenye group nyingi.
Eh, kuna group nyingi.
Simu yangu ina magroup mengi.
Ah, okay.
Sio kwenye group pale.
Yeah.
Pale they scared.
Okay, yeah, but of course it's scary.
They scared
Eh.
Lakini nje ya group.
because they know kwamba Chidi is seeing this all.
Eh, yeah.
Umeelewa? So they scared.
Wanaingia Mwigulu Nchemba huko. Eh.
Wherever they are, huko popote walipo, that's where they talk.
Pembeni. Pembeni.
Yes.
Ah, Chidi bwana kafanya hivi, Chidi mimi kaniambia hivi na hivi na hivi.
Mwigulu Nchemba.
Yeah.
Chidi kaniambia hivi na hivi.
Acha, acha.
But mimi ni Mnyamwezi, god damn it. I'm saying today, I'm saying here in front of you guys kwamba
Yeah.
Ndio.
thanks kwanza mmeniita leo.
Yeah. Shout out.
Toboa.
Na mimi nimeanza kuongea kabla nyinyi hamjaniuliza about the money issue.
Ndio.
And me I'm clear, umeelewa?
Toboa. Ah.
I'm fine. Mimi Mnyamwezi, I'm real.
Ndio.
When I say some, I say some. Kwamba you do some. If you can't do some, just tell me.
Yeah, true.
Kwa sababu I'm not forcing you, umeelewa?
Hivi Chidi, Yeah.
Yeah, kweli.
I'm not forcing you. You just, yeah, just like that.
It's just like that, yani ni hivyo yani.
Kwamba I call you, yo my nigga, you do something, man. I'm totally empty.
Na ukishindwa kufanya sound, you don't have to talk about it. Yeah.
Yeah, kwa sababu mfano hata kama ni Kabaisa, naweza nikampigia nikamwambia Eli, mimi namuitaga Eli.
Yeah.
Nikamwambia Eli, da niko vibaya, niko vibaya, niko vibaya. Nasikia da wewe kaka yangu bwana. Sema sasa leo mimi mwenyewe niko vibaya. Nikamwambia kwani uko vibaya? Eli niko vibaya. Haina noma, namwacha. Alafu kwa siku zingine zile nampigia, anapokea, alafu nampigia tena, nampigia tena. Yaani ndio maana nimesema Kabaisa, kwa sababu naweza nikampigia sasa zaidi ya mara 50. Naona kabisa kwamba namuuzi, lakini naona mimi lazima nimuuzi, mimi ni kaka yake.
Ndio.
Na he loves me na I love him too, umeelewa? Kwamba we dogs and we family.
Yeah, true. Yeah.
Namsumbua, namsumbua mara kwa mara.
Big up kwa Mr.
Yeah, big up sana kwa Mr.
Blue.
Umeelewa?
Yep.
Si umeelewa?
Blue, true.
Namsumbua yani kila saa, kila saa, kila saa mpaka naona kwamba hii kweli namsumbua. Apokei, nachukua namba nyingine nampigia. Akipokea mimi naambia ni mimi hapa, naambia mbona hufanyi hivyo? Na nishakwambia niko vibaya.
Ndio.
Mpaka until okay, haina noma, basi subiri dakika 5 nini. Ti anifanyia hivyo.
Yeah.
So I'm not forcing no anybody, umeelewa? I'm not mtu mimi namforce, nakwambia because I'm real, na mimi najichukulia kwamba why nipate tabu?
Kishikaji tu ya.
Na naweza yeah, na wanangu mimi nilikuwa nawapa bata kwa sababu
Wakati na wanangu na ndugu zangu.
Yeah.
wanaonijua mimi Sudi wanajua mimi nilikuwa na pesa katika wasanii wa hip hop, uongo kweli?
Ni kweli.
Ndio.
Yeah, nilikuwa na pesa, kwa hiyo nimewapa watu wengi pesa, sio kitu cha ajabu.
Hivi unakumbuka ulitengeneza kama kiasi gani?
Siwezi kumbuka nilitengeza kiasi gani kwa sababu pesa zilikuwa zinaingia.
Ilifika B billion.
Unajua pesa mimi zilikuwa zinaingia na zinatoka, umeelewa?
Okay.
Zinaingia mpaka wakaja wale la familia, niko nao wale la familia. La familia wale walikuwa wanavaa viatu vyangu, wanavaa jeans zangu, wanavaa mashati yangu, wanavaa fulana zangu. Walikuwa wanavaa nguo zangu kwa kifupi.
Okay.
Hapa aitwe yoyote yule ambaye alikuwa na familia aje muulizeni.
Hapa tunazungumzia watu ambao bado uko nao yani in the same crew.
No, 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 no.
Are we talking of people ambao tayari sasa hivi kila mtu kafanya?
La Familia, unajua wale wasanii ambao walikuwa La Familia wengi sasa hivi wako na maisha yao, umeelewa?
Okay.
Wengi wako na maisha yao. La Familia imebaki kwamba sasa the real La Familia, kwa sababu La Familia maana yake ilikuwa ni family.
Yeah. From the hood.
Sasa imekuwa hood, umeelewa?
Yeah.
Kama unavyosema, sasa
Yeah.
Yeah.
imekuwa hood. Lakini wale artist wa pembeni, wale Tundamani sijui Kasimu hao nani hao hoteli sijui nani hao, hao wako na maisha yao,
Yeah.
Ndio.
umeelewa?
Yeah.
Wako na vitu vyao, na si kwamba eti wao ndio wananisaidia mimi. No, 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 no. Hapa nimetaja kabisa, God damn it. Na kuna watu wengine ambao pia wananisaidia, naweza nikasema akili yangu tu kumbuka kwamba hapa haijanijia, lakini kuna watu wananisaidia na hawaongei shit. So mimi nasimama hapa leo kusema kwamba kama kuna msanii yoyote he talks, he back chini yangu, kuna mwenzie ambaye he do something na asemi kitu.
Asemi chochote.
Mr. Blue Baisa.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Na asemi kitu.
Okay, yaani hapa nataka tuzungumzie kitu kimoja. Okay.
Yeah.
Clearly kwa jinsi tunavyozungumza, tunapiga story na nini.
Yeah.
Issue za drugs, issue za gambe, ganja, na hizo story zote, hizo zote ni true.
Yeah. Yeah. Nimewahi kutumia ganja, nimewahi kunywa pombe,
Okay.
Ndio.
nimewahi kutumia madawa,
Yes.
Okay.
nimewahi kupita kwenye kila kilevi, umeelewa?
Yes.
But sasa kama vile ambavyo nilipita kilevi fulani na nikaacha, ndivyo hivyo ninavyofanya.
Okay.
Kuna kilevi fulani pia nimetumia na nikaacha.
Yeah, no, that
Okay.
Kuna kilevi fulani pia nimetumia na nikaacha.
ndo question yangu ambayo nilikuwa nafuata kwamba okay, sasa hivi ndo upo katika mikakati ya kuachana na very sober.
Yeah. Sasa hivi niko sober. Sasa hivi I ain't using shit.
Aha.
Sasa hivi niko sober.
Na ni kwa muda gani?
Na muda mrefu nao, like kama miezi minne mitano hivi.
Aha.
Okay.
Kwa sababu kwanza nilikuwa somewhere, ilikuwa ni kama rehab. Nilienda ya Pemba huko.
Yeah.
Yeah.
Exclusively tufunulie plan yako ya sasa hivi, how you planning to come back to the game.
Yeah. Yeah.
Je, kuna ngoma zozote ambazo ziko online?
Yeah. Yeah.
Watu gani ambao labda you planning sasa hivi kufanya nao kazi?
Yeah.
And tutegemee ni kitu gani tutegemee ambacho no one, hamna mtu anategemea.
Yeah, wakati naongelea kuhusu Baisa nimeongelea katika upande wa financial, si ndio?
Okay.
Lakini Baisa huyo huyo pia alienda studio akarekodi kitu, akarekodi chorus, then akaacha wimbo, akanitafuta mimi, akanipigia simu, akaniambia oya, nenda pale studio fulani kuna chorus nimefanya pale, kaingize verse. Mimi si wanampigia simu Baisa, namwambia bwana niko vibaya, nitumie 50,000 30,000. Sikumwambia naomba niko vibaya nitumie 30,000 40,000. Nilifanya ninavyojua mimi nilikuwa kufanya mpaka nikafika studio na nikarekodi.
Nice.
Umeelewa?
Yeah.
Yeye nikaja kumwambia rekodi na nikamtumia na wimbo huu hapo na akasema bonge la ngoma.
Umetisha sana.
Si umeelewa? Then kuna ngoma nyingine Rama unajua pia ni mtu wangu sana.
Yeah.
Sana, si unaelewa hiyo?
Yeah.
So Rama akanipigia akaniambia bwana vipi inakuwaje?
Yeah, naelewa.
Njoo mimi sasa hivi nimeanza kufanya tena madude, kwa hiyo njoo tufanye dude. Nikaenda nikafanya dude. Baada ya kufanya dude likawa dude kali sana, nimefanya verse mbili.
Part iliyobaki nikamwambia Rama, hii sehemu ya verse moja itabidi tumweke msanii mmoja. Nikamwambia tafuta wewe mtu wa kumweka, akaniambia poa. Akakaa kama siku tatu nne, akaniambia nimefikiria Young Dee aweke. Nikamwambia Rama, Young Dee ni sawa, but mimi nimekaa nimefikiria Kabaisa ndio anatakiwa akae.
Yeah.
Kutokana na maudhui ya hiyo ngoma ilivyo, Kabaisa ndio anatakiwa awepo hapo. Akaniambia poa. Mimi nikamwambia Baisa kuna ngoma nyingine iko kwa Rama. Angalia anachokifanya Baisa. Wala kukataa wala kugoma. Ananiambia iko wapi? Nikamwambia kwa Rama. Nitakiwa nini? Nikafanya verse. Akaniambia poa, nitaenda mimi kufanya verse. You see that?
Sasa. Yeah, I see it.
So kuna ngoma ambayo nimefanya, hiyo nimefanya na Kabaisa, nafikiria kuitoa hiyo. Then na nyimbo zingine pia nimerecord studio tofauti tofauti nyingi, nimerecord record, but lakini mpaka sasa hivi nafikiria huo wimbo ambao nimefanya na Baisa, nafikiria huo ndio niuachie. Ni wimbo mkali sana, alafu tuko mimi na mdogo wangu ambao ni Wanyamwezi.
Ah, sasa. Yeah. Wanyamwezi ndio.
Wewe unajua ni watoto wa town yani.
Yeah man. Yeah.
Sio kama mimi watu wanasema nini, najua watu wanajua yule Mnyamwezi Chidi.
Yeah.
Najua watu wanaelewa kwamba kuhusu kuvaa, kuhusu nini, yani kwamba ni Wanyamwezi. Kwa hiyo nimesema nimepata picha tu nikasema hii ngoma jinsi tutavyorekodi na mdogo wangu, jinsi tutavyokuja kufanya video, video itakuwa kali sana.
Ndio.
So nimeipatia picha hivi na naomba dua ikamilike.
Ah, sisi hapa yeah.
Ikishakamilika nitakuombeni nyinyi pia mtupe support na tutaflow
Absolutely. Sisi hapa yani love iko.
Yeah.
nayo.
Love iko vibaya mno.
Yeah.
Sasa mimi nataka nijue now that tunafahamu kwamba kazi zipo na in store na anytime soon inaweza zikaachiwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwa jinsi ambavyo umeelezea mpaka hizi stress zikaingiana na life story yako ya muziki.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi umeona labda kutakuwa labda kuna umuhimu wa kuwa na manager, labda ili isitokee tena issue ile ile, kwa sababu kuna uwezekano tunazunguka duara tu kwamba sasa hivi tena unarudi kwenye game hauna manager, ukaanza watu wakaanza tena kuongea yale yale, mara kapiga huyu, mara kafanya hiki.
Tunarudi pale pale.
Do you feel you need a manager?
Yeah, umeongea bonge la point ambayo nitakiwa mimi kwa sababu yani wewe leo ndio iwe historia kwamba ulisema natakiwa kuwa na manager. Mimi nataka kuwa na manager since day one, my man.
Okay.
Since day moko mimi nataka kuwa na manager. But inatokea tu mimi mwenyewe na flow mimi mwenyewe kimpango wangu bila manager na vitu vinakaa. Lakini for now na jinsi ulivyosema, yeah, kama kuna manager anywhere ametokea, acheck na wewe, acheck na Sudi.
Yeah.
Clearly, yani ni for free.
Yani ipo yani.
Hiyo kwamba mtu anatokea anasema mimi nataka kusimamia Chidi, tufanye wimbo, video nini nini, ambaye anatokea kesho kesho kutwa.
Yeah.
Acheck na wewe, acheck na Sudi, niambie tukutane naye, tukae, nimwambie atafanya nini, aniambie atafanya nini, tunafanya kazi.
Sawa sawa.
Na hiyo ni fursa kwa hata wanafunzi ambao wanamaliza vyuoni huko, masuala ya marketing, sales na nini.
Hapo ndo unakumbuka tulikuwa tunazungumzia kwamba sasa manager, unajua kuna managers na wawezeshaji.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata ikiwa ni both ways kwamba kapatikana mtu ambaye anajua kabisa.
Yeah. Unajua leo kwanza, afu leo unajua leo unajua Sudi umenipigia simu jioni, unajua unakubali hilo.
Anaweza kuwezesha na kuna mwingine anaweza akawa na
Kweli kweli.
Lakini nilifanya mpango mpaka nikaenda nikanyoa nini, nikasema at least
Ndio, safi sana. That's for the love, man. Safi, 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 safi sana. Thanks for the love. Thanks.
nimenyoa.
Ilala.
Nilikuwa na mzuzu na mandevu, yani
Yeah.
Acha.
nilikuwa na mandevu nini na manywele shaka na baga, lakini
Mcheche.
Yeah.
leo nikasema naitwa Clouds kivipi?
Ndio.
Makamela.
Yeah.
Nazari gani Chidi Benz mimi?
Ndio.
King Kong. Sasa alafu itabidi Chidi, I think itabidi tukae na Sudi sababu tuna issue yetu Jumamosi ijayo. I think hata off camera tutazungumza.
Niwekeni, niwekeni, niwekeni. I'm okay, I'm okay, I'm okay, I'm
Safi, mmeshamsikia wenyewe.
Yeah.
okay.
Tutakaa, we're going to talk, alafu mtajua kwamba wiki ijayo naye Chidi Benz atakuwa katika moja kati ya wasanii ambao wataperform pale Escape One kwenye bonge la dude, au vipi?
I'm okay, I'm okay. I'm okay. Niwekeni. Yeah! Tena nipelekeni humo kwenye hizo afu, lakini Sudi, umeona, umenielewa vizuri leo nilivyolizungumzia kuhusu swala la money issue, eh?
Kabisa. Yeah. Yeah.
So mwambie yaani hizi kwanza hii interview nahisi msanii yoyote ataiona na ataisikia kwamba Chidi mwenyewe kaamua kuongea.
Tuma salamu, tuma salamu.
Naomba isambaze hii kwa kila mtu. Naomba ifikisheni,
Yaani kote millardayo.com, wapi Bongo 5 kote.
Tuma salamu.
naomba fikisheni kwa kila mtu kwamba whoever talk shit about me chini huko, mwambieni wewe hamna kitu jamaa kakufanyia, au kama hakuna hajawahi yeye kufanya vitu vyake
Ndio.
Kukuinspire na nini?
Yeah.
kukuinspire wewe, hajawahi.
Ndio.
So unaona hatari gani akikwambia sikiliza babu, naomba 50,000?
Yeah. Yes.
Umeelewa?
Kweli.
Unaona hatari gani ikiwa wewe amewahi kukupa mamilioni? Yaani tukihesabu alivyokupa yeye yule, kakupa zaidi ya mamilioni. Kuna hatari gani akikwambia hivyo?
Sasa you heard?
Alafu haja kuforce.
Toboa, toboa.
Yeah, true.
Sio kama anaweza baba nasikiliza wewe nani wewe unasikiliza sasa hivi dakika 10 na kama nataka 50,000 kama sio na
Ah ah.
Yeah.
bwana mwanangu Chidi hapa Chidi vipi poa na baba mimi.
Za kistaarabu.
Na issue za kufanya mbili tatu nini, siko poa bwana. Can you please do something man? Yo man, yeah, hook me up, yeah. Au vipi? Yeah, so unaweza Chidi, siko poa. Au vipi? Au Chidi, niko fresh.
Ndio.
Hivi na hivi na hivi. Unaelewa? Tuishi family, tusikae tuongee ongee kama hizo unavyoniambia eti kuna wasanii wanakaa pembeni, wao wanaongea kwamba Chidi kasema hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, wao wanaongelea kwa pembeni.
Ndio.
Why pi Sudi? Kwani Sudi mimi sijawahi, mara ngapi nimekuta hapo ofisini na kwambia Sudi niko vibaya, nitie hata shilingi 20.
Ndio. Ndio.
Eh? Mara ngapi?
Ni kitu cha
Tunaenda hivyo hivyo yani.
Si ndio?
kawaida, alafu unajua ni vitu vya mpito yani.
Yeah, kwa hiyo yeah, na mimi najiona niko real, mimi niko real. Mtu na anaweza kuongea. Nishai kumpigia Jokate, nimewahi kumpigia.
Shemeji yetu wa zamani.
Hapana, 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 hapana.
Toboa bwana.
Hapana, Jokate ni rafiki yangu mkubwa sana.
Okay.
Unaelewa? Nimewahi kumpigia, nimewahi kumwambia Jokate, uko wapi? Niko sehemu fulani fulani. Ah bwana, mimi bwana niko vibaya sana. Uko vibaya Chidi? Okay, ngoja niangalie cha kufanya. Tu. Akanifanyia mpango. Nikamshukuru kabisa kabisa.
Hiyo itakuwa kiasi kikubwa hiyo kwa
Lakini sio hiyo tu. Mimi pia nishashinda tuzo na nikaenda backstage, Jokate akanipa laki.
Ndio.
Nilishinda tuzo ya msanii bora wa hip hop, nafikiri ndio tuzo yangu ya mwisho.
Aha.
Backstage akaenda akanipa, nimefurahi sana nakupa zawadi, akanipa jiwe.
Ndio.
So unaelewa?
Yeah.
Yeah, so yani mimi I'm real man. Yani mimi I'm real na wale watu wangu ambao wanajua huyu ni mtu wangu. Yeah, naongea na wewe nakwambia vile ambavyo imenisibu. Kwa sababu najua mimi nimekupa ngapi na
Ndio.
True.
sijakwambia unipe zote, nimekwambia please do something.
Ah.
Au vipi bwana?
Ndio.
Kwamba do something my man.
Fanya mambo chekecha.
Yeah. Yeah, so ambia watu waache kuongea hizo maneno.
True. Ah.
Waache kuongea.
Hivi ni mastaa wangapi ambao umewahi kutoka nao Chidi Benz? Wadada, warembo wengi sana.
Yeah. Ah.
Idadi hakuna hapo.
Eh?
Idadi hakuna.
Ah, yeah, kwa kweli siwezi kumbuka.
Huwezi kukumbuka Chidi.
Yeah, siwezi kumbuka but nazisikia hizo story
Nilijua tu. Ah.
Tuanze kuhesabu.
pia.
Jokate.
Jokate, mbona umeng'ang'ania Jokate? Sijawahi mimi Jokate.
Nasikia ulikuwa unaishi naye Ilala pale.
Hapana, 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 hapana. Sijawahi, sijawahi.
Enzi hizo yuko chuo.
Ah, sijawahi.
Inasemekana lakini.
Ah, sijawahi, sijawahi.
Okay,
Sijawahi, sijawahi.
Anyways.
Sijawahi. Watu ambao nimekuwa nao mimi wengi hawana majina.
Mm.
Hao akina nani au story tu. Hao wengi story. Kweli nafikiri hao story.
Okay.
This is the start of your weekend.